Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu rafiki yangu unayenitazama katika bara la Afrika, bara la Amerika, ambaye umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaendelea kufuatilia huduma yangu kwa njia ya mtandao. Ninawapongeza marafiki zangu ambao mmekuwa mkichukua klipu hizi mkifuatilia mara kwa mara na kuchukua namba zangu za simu na kuweza wengine kutaka kujua zaidi kwa kupiga simu, kwa kuuliza na kutaka kujifunza zaidi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na natamani sana kukwambia kwamba kuwa mtu wa kujifunza, kuwa mtu mdadisi, si kile unachokisikia katika ulimwengu wa leo ukakiamini pasipo kukifanyia utafiti. Andiko lolote lile ambalo linaloweza kuonekana linakupa challenge katika maisha yako, ni vizuri zaidi ukapata kuchunguza, ukafafanua, kwa sababu ni vizuri zaidi kuwa kama watu wa Beroya. Watu wa Beroya kipindi hicho walikuwa wakisikia mafundisho ndani ya makanisa, ndani ya mikutano, hawakuishia pale pale tu, bali walienda nyumbani wakaenda kuchukua kumbukumbu walizojifunza kule na kuendelea kufanya tafiti katika Biblia na vitabu mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri rafiki yangu, katika nyakati zilizo nazo, si nyakati za kusikia na kuamini papo kwa papo. Tunapaswa kuchukua hatua ya kuwa tunajifunza kwa kufuatilia udadisi. Ni vitu vizuri zaidi, utakuwa unaelewa kwa upana. Jifunze kuelewa tafsiri za Biblia, usikubali kutafsiriwa, maana leo watu wanayatumia maandiko kana kwamba tafsiri za Biblia ni kama kukupatia ya ama kujipatia manufaa ama faida zao kwa malengo yao. Wanaleta maandiko matakatifu na kuyasoma kwako, lakini wanavyoyatafsiri wanayatafsiri kwa matakwa yao, kwa namna ambavyo wanataka yasikilizike kwenye masikio yako, si kama Biblia ilivyokusudia. Kwa hiyo kuwa mtu mtafiti katika nyakati hizi tulizo nazo, si kila ambacho unachokiona ndivyo kilivyo na unachosikia ndivyo kilivyo. Usiamini kwa kila jambo. Mwenye akili, Biblia inasema, mwenye hekima na akili husikia jambo na kulichunguza, lakini yule mtu mjinga mpumbavu, Biblia inasema hukubaliana na kila jambo. Kwa hiyo wewe usiwe mpumbavu miongoni mwa wajinga wa kukubali kila jambo na kusema ndio, kisa ni mchungaji kasema, kisa ni askofu amesema. Shida inayokuja katika ulimwengu wa leo, watu wengi wamewapa nafasi kubwa wachungaji. Yaani hata kama watazungumza kitu fulani, wao wanaitikia tu, wanakubali kwamba ndivyo ilivyo. Lakini nataka nikwambie rafiki yangu, si kila jambo unalolisikia uweze kuliamini. Chunguza katika nyakati hizi, ni muda wa kuchunguza, kupambanua mambo. Sio kila kitu unapokisikia ukichukulie ndivyo kilivyo. Ni nyakati za mwisho rafiki yangu. Mungu akubariki sana rafiki yangu. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, niko katika nchi ya Tanzania. Nalo neno chache tu ambalo nataka nizungumze nawe katika majira kama haya unaponitazama. Tuombe. Nakushukuru Mungu kwa majira kama haya, rafiki yangu ambaye ananitazama na kunisikiliza popote alipokaa, anitazama kwa njia ya simu ama kwa njia ya mtandao, kwa njia ya televisheni yake. Mungu naomba ukambariki na ukampa ufahamu wa kuweza kuelewa na kusimama katika majira ya nafasi ambayo Bwana tunaiendea ya ulimwengu kwenda kufika mwisho. Nisaidie nami napoenda kunena neno lako, uwezo wako na nguvu zako zikanitawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Maandiko yanasema katika Timotheo wa kwanza na wa Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza. Leo tutajifunza somo hili ama neno hili linalotoka katika Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Biblia inasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wenye wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wapenda wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Hili ni neno ambalo liliandikwa miaka maelfu maelfu yaliyopita, miaka 2000 mingi iliyopita, lakini neno hili liko katika majira ambayo unaishi mimi na wewe. Unaishi rafiki yangu, majira haya ndiyo neno hili linahusu, kwamba neno la nyakati za mwisho. Na katika mafundisho yangu nimekuwa ni miongoni mwa watumishi ambao nimekuwa nikizungumza sana tuweze kutambua majira yetu ya kujiliwa. Nimekuwa ni miongoni mwa watumishi ambao nimekuwa nikizungumzia sana tuzijue nyakati na alama za nyakati ambazo Kristo alizizungumza kama ni maashilio ya kuja kwake mara ya pili. Hakutupatia ujumbe mwingine zaidi ya huo, kwenda kuamsha watu na kuambia watoke gizani, kwa maana alama za nyakati za kuja kwa Kristo zimetimia. Itatimia. Sikiliza nikwambie, kabla Yesu hajarejea katika ulimwengu huu, alitanguliza alama fulani, akasema mtaona ishara fulani fulani. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, zipo alama katika safari tulionayo ambazo tumeambiwa tutakapoziona alama hizo tujue zinaashiria ya kwamba kuna kitu fulani mbele yetu. Kuna alama nyingi zinatokea katika mabarabara. Kwa mfano, ukiwa unasafiri kwenda mahala fulani, watu ambao tunaendesha magari na yeye na wewe ambaye hauendeshi magari, hizi alama utakuwa unazijua ni ndani ya barabara. Wakati unasafiri utakutana kuna alama fulani kwamba ukifika hapa ujue, utambue kwamba upunguze mwendo, manake hapa kuna watoto wa shule wanapita. Lakini pia utakuta kwamba kuna alama pia nyingine inazungumzia kwamba hapa ni zebra, kwamba hapa kuna kivuko. Hizo ni alama za barabarani zinatuashiria sisi tuweze kutambua, zinaashiria sisi tuweze kutambua. Kwa hizo ni alama, lakini pia kuna alama kubwa ambapo unakuta mataa pale kwamba kuna alama nyekundu na kuna alama ya kijani, na hizo zote zinaashiria kitu fulani, kwamba alama nyekundu ikipiga mbele yako, manake uruhusiwi kupita katika mataa, usubirie kwanza mpaka itokee alama ya taa ya kijani ndipo ikuruhusu wewe kuweza kupita. Kwa hiyo hizi ni alama zimewekwa, ni kama utaratibu wa kutambua kwamba kituo hiki inapaswa nipunguze mwendo, kituo hiki natakiwa nifanye hivi. Na ndivyo Yesu Kristo mwenyewe hakutoa tu siku. Kilichofanyika kwa Yesu hakufanya tu kwamba tuijue siku gani, isipokuwa alitoa alama za barabarani. Sisi, mimi na wewe, ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Rafiki yangu, nataka nikwambie, mimi na wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Unasafiri, tumezaliwa, tumekuta mababu na huenda wazazi wetu wengine wametuacha, mababu zetu wametuacha. Kwa sisi ni wasafiri, lakini tunasafiri katika safari moja ambapo naamini hata wale watu ambao wamekufa kabla ya ile safari haijafika, nataka nikwambie lazima ni vizuri zaidi, maandiko yanasema tuzingatie alama za barabarani, hata kama tutakufa kabla safari hatujaifikia mwisho, hatujafika mwisho wa safari, lakini maandiko yanaelezea lazima tuzingatie, tuishi kwa kuzingatia alama za barabarani, alama za safari zetu, kwamba hata kama tutakufa lazima tuzingatie. Tunapokufa katika mavumbi, maandiko matakatifu yanasema tufe tukiwa tumezingatia alama za barabarani. Na Mungu akusaidie sana. Rafiki yangu, nataka nikwambie zipo alama ambazo Yesu Kristo mwenyewe aliziorozesha ya kwamba mtakapoona hizi zinadimua mbele yenu, mtakapoona alama hizi katika safari zenu, katika safari ya kuja kwangu, safari ya kuja kwangu, mjue kwamba ndio muda fulani, huu muda mtakaa hivi, huu muda mtakaa hivi. Yesu alitoa hizi alama za barabarani, alama za barabarani kwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Ni safari yetu tulionayo sisi. Hatuna safari ya kwenda Ulaya, hatuna safari ya kwenda Israeli kama watu wengine wanavyodanganywa. Mamia na maelfu ya watu wengi wanadanganywa leo kwamba kuna mji mtakatifu katika dunia hii. Watu wanasafiri wanaenda huko Yerusalemu, Israeli, waende Israeli huko, wengine wanaenda kuchota mafuta ya huko, wanaenda kuchota mchanga wa huko, wanaenda kuchota mafuta, wanachota maji ya mto Yordan, wanachota huko. Zipo kumbukumbu, mto huo upo. Kwa hiyo hizi ni propaganda, zipo propaganda. Sisi tunayo safari moja tu ambayo ndiyo tunaitarajia, ambayo Yesu Kristo alituambia kwamba tuende katika safari hiyo. Ni safari ya kwenda mbinguni. Rafiki yangu, safari ya kwenda mbinguni inazo dalili, inazo alama barabarani. Zipo alama zinazoashiria ya kwamba tumefika au tuko bado, ama ndo tuongeze mwendo, ama tujiandae, ama tuongeze nguvu zaidi kama tumechoka. Tunakapoziona hizo alama zinatutia moyo ya kwamba tunakaribia, ya kwamba tunakaribia safari. Tunakaribia safari. Rafiki yangu, zipo alama nyingi ambazo Yesu aliziorodhesha, na hizi zote kila msafiri anayesafiri anapaswa kuzifahamu. Rafiki yangu, usisafiri safari ya kwenda mbinguni bila kujua alama za barabarani katika njia ile ambayo tumeambiwa kwenda nayo mpaka itufikishe kwenda mbinguni. Rafiki yangu, alama ambazo Yesu Kristo aliziorodhesha, mojawapo ya alama, mojawapo ni hizi hapa. Kama zimetokea, akasema kwamba basi mwanze kuyainua macho yenu ya kwamba tayari mmekaribia nyumbani. Sikiliza nikwambie, katika Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza inasemaje? Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwenye nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kuipenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Rafiki yangu, nataka nikwambie, wewe mwenyewe ni shahidi ya kwamba alama hizi zimetimia katika macho yako. Alama hizi zimetimia machoni pako, wala sio ngeni, wala sio kwamba hujaziona, labda ujifanye tu kwamba hauoni, lakini kiukweli alama hizi za maashilio ya kwamba katika safari tuliyonayo ya hapa ulimwenguni iko karibu kufika mwisho, iko karibu kufika mwisho tayari kabisa. Hizi alama zinazoonyesha tumefika mahala fulani kileleni sana, kwa karibu kuingia kwenye mji mtakatifu. Sikiliza nikwambie, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwenye nyakati za hatari, nyakati za hatari. Inaposema nyakati za hatari, maandiko yanaposema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Nyakati za hatari kama zipi? Nyakati za hatari, watu wanajichola matatu, watu wanajichola matatu. Biblia inapozungumza habari ya nyakati za hatari, nyakati za hatari ya kwamba watu wanachukua hatua ya kulipa mamilioni kwenye miili yao, wanaenda kuchorwa miili yao, ambayo miili yenu, Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu yeyote akilichafua na Mungu naye atamharibu mtu huyo. Kwa rafiki yangu, ni nyakati za hatari. Ni nyakati za hatari, moja wapo ni watu kutumia fedha zao kwenda kuharibu hekalu, kuharibu miili yao, kuchora michoro katika miili yao. Nimeona leo wapo watu mbalimbali, wakina vijana mbalimbali, vijana marafiki zangu, na waona marafiki zangu kwenye mitandao, wanamuziki mbalimbali wamekuwa ni watu ambao wana wapenzi wao, wanaenda kuchora matatu, wanatoa pesa nyingi, wanaharibu miili yao, wanachora tatu. Wengine wanachora tatu za simba, wengine wanachora tatu za kitu fulani. Nataka nikwambie, maandiko matakatifu yanaelezea habari ya nyakati za hatari kwamba hizi mtakazoona mjue ni alama za kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, mjue ya kwamba ni alama ya kwenda mbinguni imekaribia kufika, kwamba tuko katika safari, tuko mwishoni kabisa kuelekea kufika katika mji mtakatifu. Kwa hiyo jukumu unapoona hivi, Yesu anasema tujiandae, tujiandae nyakati za hatari. Nyakati za hatari, mojawapo ya pointi nyingine anazungumzia habari, anazungumzia habari, anazungumzia habari ya vita, vita, hatari, hatari, yani vita kati ya makabila, vita ya makabila.
Haki sawa, yani 50-50. Na ndio maana leo kuna mahali Biblia nchi fulani
Wanapigana huku na kule. Hizi ni nyakati za hatari, nyakati za hatari, nyakati za hatari, ya nyakati za hatari. Makanisa kwa makanisa yani wanagombaniana washirika kwamba mimi nataka niwe na washirika wengi. Hizi ni nyakati za hatari, kwamba nyakati za hatari. Unaona, katika kipengele cha tatu anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kujipenda wenyewe, kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Sikiliza, tayari tumeshaona kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Leo hii mzazi anazaa mtoto wake, lakini anaweza kuwa ana pesa ndani ya mfuko wake. Mtoto wake hapo analia shida, lakini hawezi kumsaidia. Mzazi aliyemzaa amezaa mwanaye, lakini amjali. Amezaa mwanaye, ameoa mwanamke, lakini amjali. Mwanaume, mwanamke hamjali mume wake. Wenye kujipenda wenyewe kuliko hata kumpenda Mungu. Wako tayari kwenda kununua wigi la shilingi 500,000, milioni 1, milioni 3 kwa ajili tu ya kupendezesha mwili. Wigi la milioni 5 linawekwa kichwani, lakini ukimwambia swala la Mungu kutoa tu shilingi 50,000, shilingi 20,000 ni shida kubwa, lakini pia yuko tayari kugharimikia chakula cha pesa kubwa, lakini swala la sadaka ndani ya kanisa hayuko tayari, anatoa 500. Kwa hiyo jinsi gani unavyoona kwamba haya maandiko tayari yametimia, hizi dalili zinaonyesha kabisa kwamba ni alama za barabarani zenye watu ambao tunasafiri, tunaojua tunachukua safari ya kwenda mbinguni. Hizi ni alama zinazotuashiria kuja kwamba safari yetu imefika wapi. Tunatakiwa tuyainue macho yetu kwamba mwana wa Adamu anakuja. Lakini kipengele cha tatu anasema wenye kutukana, anasema kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Angalia, wenye kujisifu, wenye kujisifu. Tunaona wachungaji wengi leo tena ndani ya makanisa. Ni heri ingetimizwa na watu wengine wapagani, lakini wale wale wanaosoma neno la Mungu wanajisifu, wanajisifu wao wenyewe kwamba wao wanaombea watu na wanasema kwamba mimi ni Mungu wangu, nimemponya mimi mwenyewe, nimefanya mwenyewe, nimefanya wenyewe, wenye kujisifu, wenye kujisifu. Ndio maana hata kwenye kuomba unakuta wanaomba ninaamuru, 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 ninaamuru. Wanashindwa kumtanguliza Kristo kwamba Bwana, tunaiomba neema yako, naiomba neema yako. Wakati wa maombi utasikia watu wanajiinua wao wenye kujisifu. Katika maombi unaona kabisa mchungaji anajiinua, anaomba yeye kama yeye, anaomba yeye kama yeye, sio kwamba kuitegemea nguvu ya Mungu, kwamba Bwana, iamuru nguvu yako ikafanye kitu fulani, iamuru nguvu yako ikarejesha uponyaji katika maisha yake. Bwana, naiomba nguvu yako ikakae ndani ya maisha ya mwanadamu huyu akabadilike katika jina la Yesu. Nimeomba kama mtumishi wako. Amen. Ndivyo jinsi inavyotakiwa kuomba. Leo hii watu wenye kujisifu, hata katika maombi utasikia mimi, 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 mimi nimefanya, mimi nitafanya, mimi, mimi nikikuombea utapona, nikikuombea njoo toe sadaka yako, nikikuombea, nikikushika mkono tu utapona. Ukishika vazi langu utapona, ukifanya hivi utafanya hivi, ukifanya hivi. Wenye kujisifu, wenye kujisifu, sio wao wanatenda, lakini wanajisifu, wanajiinua. Unaona mambo kama hayo. Katika kipengele anasema mstari wa 3, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wasiopenda wakwao. Maana yake ni nini? Yaani ina maana ya kwamba ni watu ambao wasiopenda wakwao. Yaani ina maana yuko tayari mtu aweze kwenda kufanya starehe huko na marafiki zake, lakini watu wa nyumbani mwake wanalia shida, wanalia maskini, wanalia njaa, wanakula miogo, wanashindia miogo, wanakula mlo mmoja, lakini huko akifika anatapanya pesa mamia na mamilioni, anavisha watu wa huko, lakini watu wa nyumbani kwake hawajali. Biblia inasema ni mtu mbaya sana yule asiyependa wa kwao. Mtu mbaya sana ni sawasawa na mtu muuaji, ni sawasawa na mtu muuaji. Ni heri ya mtu ambaye asiyeamini. Rafiki yangu, hii nayo ni ishara ambayo inatuonyesha kwamba tumefika wapi. Hii tunaona kwamba Watu wanakuwa katika familia, lakini hii ni dalili inaonyesha kwamba katika nyakati za mwisho kwamba watakuwa wenye kujisifu, wasiopenda wakwao. Rafiki yangu, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao usiyejali familia yako, watu wa nyumbani mwako, unajali watu wa nje kuliko watu wa nyumbani mwako. Upendo wa kimungu unatakiwa kuanzia ndani nyumbani mwako, kile kizazi chako, ndipo kiende sehemu nyingine. Huwezi ukaanza kuwafaidisha watu wa nje kabla ya nyumbani mwako. Kwa hiyo upendo unatakiwa uanzie ndani ya nyumba yako mwenyewe kabla hujatoka nje. Kwa hiyo Biblia inasema watu watakuwa wasiopenda wakwao, wasiopenda wakwao, lakini nje yuko tayari kufanya kitu fulani, lakini ndani nyumbani kwake hajali watu wa nyumbani kwake. Hatuzuiwi kujali watu wa nje, lakini anatamani kusema kwamba ufanye vitu vya nyumbani mwako, upende watu wa nyumbani mwako, upende wa nyumbani mwako, walizike watu wa nyumbani mwako, ndipo uweze kufanya kitu fulani kidogo. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuone hizi alama za nyakati zinazoonyesha kwamba tumefika mwisho wa wakati na mambo yanatimia machoni petu na tunatimiza sisi wenyewe. Kwa hiyo hilo nalo limetokea na watu unaona jinsi gani ambavyo wasiopenda wa kwao. Wasiopenda wa kwao. Mzazi yuko kule analia shida, lakini wewe unatanua huku, unatanua huku na watu maelfu. Huko ndiko maandiko yanatabiri, yanazungumza kwamba hizo ni alama za nyakati ambazo zinaashiria kuja kwa Yesu. Hayo yametimia, tunaona wazazi vijijini wanalia, wanateseka, lakini sisi huku wana vijana tunakula raha, tunaendesha magari na wanapata shida. Wasiopenda wa kwao. Hiyo ni dalili mojawapo. Anasema wasingiziaji. Yeah, kama jinsi ambavyo tunavyoona wasingiziaji, wasingiziaji. Mtu anakusingizia kesi, mtu yuko tayari kukutengenezea kesi ili kusudi apate pesa, apate kesa, anakuinulia tu likesi fulani fulani, anatafuta na shahidi wa uongo, anasingizia, wanakusingizia kesi, wanakusingizia kesi, watu wanakamatwa. Wengi wako leo majela, wako magerezani, ni kwa sababu tu wamesingiziwa. Unaona jinsi ambavyo mtu analimbikiziwa ni kesi, hakimu naye ananunuliwa, hakimu anapewa hela, anamsingizia mtu, ananyanyua, anapatia kesi mtu. Tena unakuta ni mama ambaye ana watoto wawili, anamlimbikizia kesi, anafungwa huyu kifungo cha maisha. Lakini haya yote unayaona ni maashirio yanayoonyesha alama za nyakati katika safari ya kwamba tumefika wapi. Rafiki yangu, inua macho yako, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Inua macho yako, Yesu anarudi. Haya yote nakusomea kwa sababu hawayasomi watu wengi. Anasema wasaliti. Leo tunaona jinsi gani ambavyo uaminifu katika mahusiano tu ya kawaida, hata urafiki, marafiki kwa marafiki, unakuta ni marafiki, mmekuwa marafiki labda utotoni mmekuwa, lakini unajikuta kuna mambo fulani uaminifu unakuwa upo. Wasaliti, mtu anamsaliti rafiki yake, wamefanya mipango fulani ya kupata pesa fulani. Pesa inapopatikana unakuta wakati wa kugawana mtu anamuwahi mwenzake, anamsaliti, anamuua ili kusudi achukue ile pesa yeye mwenyewe. Tumeona jinsi mambo kama hayo yanatokea katika maisha yetu. Tunaona jinsi ya alama hizi za nyakati zinazoashiria kwamba tuko mwisho wa wakati zinatokea. Watu wengi wanasalitiana, ndugu kwa ndugu wanasalitiana, mke kwa mume wanasalitiana, marafiki kwa marafiki wanasalitiana, viongozi kwa viongozi, wanasiasa kwa wanasiasa wanasalitiana, wanapigana risasi ili kusudi labda madaraka fulani, ili kusudi amiliki mke fulani, ili amiliki mume fulani, wanasalitiana. Usaliti, usaliti. Kwa hiyo tumeona jinsi gani na haya yanayoendelea, hata tuoni, tuko gizani, tuko gizani. Rafiki yangu, inua macho yako ujue kwamba tuko katika alama za mwishoni kabisa. Yesu anarudi. Kazi ambayo tulionayo mimi na wewe ni kuizungumza kweli, watu waamke. Na wewe unayenisikia, inua macho yako, maana Yesu anarudi tena. Na kila mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Biblia inasema watakuwepo pia watu ambao wanaonekana ni wahubiri, wanaonekana ni wachungaji, wakisoma neno hili kana kwamba liliandikwa neno hili wakiwepo wamekaa. Yesu wakati anaandika na wao walikuwepo, wanasoma vizuri neno. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwamba tunaona jinsi manabii leo wana mfano wa utauwa.
Wana mfano wa wacha Mungu, wana mfano wa kichungaji, wana mfano wa kitume, wana mfano wa waimbaji, wana mfano wa kiinjilisti, wana mfano wa kishemasi, wana mfano wa watu mbalimbali wacha Mungu, wana muonekano wa watakatifu, lakini kumbe ndani yao ni mbwa mwitu. Nataka nikwambie haya tunayaona, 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 tunayaona. Watu wana makanisa makubwa, wanaonekana ni wachungaji wakubwa, wanaonekana ni manabii wakubwa, wanaonekana ni watu maarufu wakubwa, wana mifano ya utukufu, utakatifu, lakini kumbe ni zilo. Rafiki yangu, hizi zote umeona ni alama za nyakati. Katika macho yetu vyote vimetimia. Rafiki yangu, unavyoona hapa, nataka nikwambie, inua macho yako, changamka rafiki yangu, tayari safari yetu iko mwisho kabisa. Unangoja nini rafiki yangu? Mpe Yesu maisha yako katika majira hayo unayonitazama, uchangamke sasa. Yesu ametoa nafasi hii niweze kukuletea somo hili ili kusudi ujiandae. Rafiki yangu, huenda umesita sita sana, huenda umeona ya kwamba ulimwengu bado hujafika mwisho, huenda unasubiria uone matukio mengine, lakini haya ndiyo matukio ambayo yametimia kwenye macho yako. Yesu mwenyewe aliyaorodhesha. Biblia inazungumza ya kwamba yatatokea haya yatakayoashiria kwamba ndio mwisho wa wakati. Anasema mtakapoona hayo mchangamke, maana niko njiani ninakuja. Rafiki yangu unanitazama hapo, huenda uko katika bara la Afrika, huenda uko mkoa fulani, huenda uko kijiji fulani, huenda uko kwenye nyumba fulani, huenda unanitazama kwa TV, huenda unanitazama kwa simu. Rafiki yangu, nataka nikwambie ni muda wa kuchangamka, kuyainua macho yako. Usikubali kuendana na propaganda za mafundisho yenye kupumbaza akili yako, mafundisho ambayo yanakufanya usijue alama za nyakati, yanakufanya usijue kujiliwa kwa Yesu, kuja kwa Yesu mara ya pili, yanakufanya usijue alama za nyakati, kwamba Yesu alitoa alama kwamba mtakapoona alama hizi mjue ya kwamba mmekaribia mahala fulani. Rafiki yangu, taa nyekundu inawaka, usije ukajikuta mlango wa rehema umefungwa wakati umeona alama zote zimekamilika, zinatimia. Rafiki yangu, taa nyekundu inawaka, taa nyekundu inawaka, taa nyekundu inawaka. Itakapofikia hatua ya kwamba imezuiliwa kabisa, imewaka ile nyekundu. Sasa hivi kunaonekana kama kuna kaishara ka taa nyekundu kanaashiria, bado taa nyekundu haijawaka sana, lakini inaonekana taa ya njano hivi, taa ya njano itakapoonekana, itakapotoka hiyo taa ya njano, mwisho wa siku itaonekana taa nyekundu, maana yake hakuna kupita tena. Rafiki yangu, unasubiri nini? Umesikia ujumbe huu, chukua hatua, wewe na familia yako, wewe na mume wako, wewe na mtoto wako. Kubali, kubali kurejea katika njia. Huenda umetanga mbali, huenda umemwacha Kristo ni kwa sababu ya maisha ya dunia, huenda umemwacha Yesu Kristo ni kwa sababu ya ndoa yako, huenda umemwacha Yesu Kristo kwa sababu ya mchumba wako amekuacha, umesalitiwa, umeumizwa. Huenda ni kwa sababu ya maisha, umefukuzwa kazi, maisha yamekuwa ni magumu, umekengeuka, umeenda njia nyingine tofauti. Nataka nikwambie mahala ulipo, nataka nikwambie, Biblia inasema wenye kuvumilia mpaka mwisho ndio watakaokoka. Nataka nikwambie shetani ataruhusiwa kutupepeta. Shetani ataruhusiwa kukupepeta. Huenda rafiki yangu umepepetwa kwenye kazi yako, umepepetwa kwenye ndoa yako, umepepetwa kwenye kazi yako. Nataka nikwambie, pamoja na kupepetwa, mwambie Yesu Kristo akushikilie. Rejea sasa, usikubali. Hata kama umepepetwa kwenye ndoa, hata kama umepepetwa kwenye kazi, hata kama maisha ni magumu, kila unachokifanya kiendi, rejea katika njia, mshikilie Kristo, usimuache. Zoruba kali katika bahari, upepo mkali unavuma, mawimbi ni makali, mawimbi ni makali, lakini endelea kushikilia ndani ya boti. Boti, msaada wake ni Yesu Kristo katika bahari inapochafuka. Usikubali kuachia nguzo ambaye ndo Yesu Kristo. Pamoja na upepo utavuma, mawimbi yatakuwa makali, watu watajikuta wengine wanadumbukia kwenye maji, wataachia nguzo. Wewe usiachie nguzo, endelea kumshikilia Yesu. Yeye atakushikilia na atakuwezesha. Hii ndiyo nguzo pekee, na neno hili la Bwana likawe ndio chakula chako, litakupatia nguvu ya kusimama katika dalili hizi.
katika sehemu ambayo alama za nyakati zinaonyesha. Mungu akusaidie, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakutakia neema na baraka za Kristo wa Nazareti. Mahala ambapo ulipo unaweza sasa, kama umenielewa vizuri, umebarikiwa na huduma hii, endelea. Unaweza ukachangia tu huduma hii kwa namna moja ama nyingine. Wewe ambaye unanitazama, unahitaji kumtolea Bwana katika huduma hii kuiwezesha mahala ulipo, usisite site, unaweza tu ukachangia huduma hii kwa njia ya 0688 199370. Utaiona namba hapo pia kwenye clip hii, utaiona namba hapo juu hapa kwenye YouTube hapo utaiona hii namba, lakini pia unaweza ukachangia kwa 0766998994. Hii namba yangu ya Voda ya M-Pesa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Majina niliyosajilia ni Pascal Cassian. Hii ni kwa ajili tu ya sadaka yako ya kuendelea kuiwezesha hii huduma iweze kwenda sawa sawa. Mungu akubariki sana. Ninakutakia neema, ninakutakia baraka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe ushindi. Yesu anarudi tena mara ya pili. Amen.